Ni muhimu sana tufundishe masomo yote kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo watu wanaielewa. Katika ulimwengu wa watu wanaoelewa, unapomfundisha mtu jambo jipya katika lugha anayoifahamu, hilo jambo linaingia akilini moja kwa moja. Kwa mfano, mtu unasoma jiografia. Jiografia haina Kiingereza, haina Kifaransa, haina Kijerumani. Jiografia ni jiografia. Kama ni unasema kuna magharibi, mashariki, jua liko hivi, ni jiografia. Kwa hivyo huna haja ya kumfundisha mtu jiografia kwa lugha ya Kiingereza kuliko kumfundisha mtu kwa kutumia lugha nyingine ambayo haielewi, inampa woga. Anaanza kufikiria kwanza kwa lugha ambayo labda ni lugha mama, labda yeye ni Msukuma au Mnyamwezi au Mhaya au Mchaga au Mkwere, yeyote yule. Anafikiria kwanza lugha yake, afu anahamisha kwa Kiswahili, afu anakwenda kwa Kiingereza. Unaona? Kwa sababu lugha ya Kiswahili imetuunganisha sisi wote, sote tunaifahamu. Mara moja unafundisha unafikiri kwa Kiswahili. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili inampa ule uwezo wa kuwa na kujiamini na kuzungumza bila kusitasita. Kwa hivyo kipindi chochote atakachofundishwa kwa lugha ambayo anaifahamu tayari kitakuwa kinaingia akilini na anaanza kufikiria na kuwa na ule ubunifu wa asili. Kwa hiyo nadhani kwamba ni muhimu sana, na hii sio kwa Tanzania peke yake wala sio kwa Kiswahili peke yake, imetokea hata katika lugha nyingine na katika mataifa mengine. Kwa hakika mimi ningesema ni ngazi zote, lakini hatuwezi kuanza mara moja. Unaona? Sasa hivi tunajua kwamba labda tuangalie historia kidogo, ni kwamba mwanzoni nilikuwa najifunza kwa lugha za kikabila na baadaye ikawa Kiingereza kwa muda mfupi tu, na baadaye ikawa Kiswahili. Na Kiswahili ndio maana mpaka leo katika shule za msingi unajifunza masomo yote kwa Kiswahili isipokuwa lugha ya Kiingereza. Sasa huo ulikuwa ni mwendelezo, ulikuwa ni mkakati kwamba tutaanza kujifunza kwa Kiswahili, alafu tutaingia sekondari, tutakwenda chuo kikuu. Wakati huo ilikuwa chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo ilikuwa ni mwendelezo, lakini hapa kati paliingia tatizo. Unaona, kwa hivyo ndio mpaka leo lugha ya Kiswahili inakuwa lugha ya kufundishia katika shule za msingi tu.